Acheni kuomba. Hii hapo kwenye hiyo kitu ni nini?
Ndugu yangu, ni mvinyo huu, sio boksi la embe.
Jehova.
Na sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi saa 5.
Vijana hawa naongea nao kila siku, nawaambia acheni mambo ya pombe, mnaharibika vijana.
Mbona alivyokaa ki innocent huko? Kama mchungaji.
Hamna kitu. Na nawahusia kila siku maandiko ya Biblia.
Yanasemaje?
Biblia inasema.
Maandiko matakatifu yanasema
Mwache bibi aongee.
Namuhusia kila siku. Hapo tayari si nishaanza kumwingia hata sherehe. Namwambia kabisa, Biblia inasema pombe na wanawake wapotoshe wanaume wenye akili.
Wenye akili.
hasa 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 pombe.
Kwa nini mwanamke mweke pembeni? Biblia imesema vitu hivi.
Anayekunywa pombe ni huyo. Mimi sinywagi pombe.
Huyu anakunywa vizuri.
Huu anakunywa. Ni huwaga na kunywa naye na kunywa uongo.
Asidanganye huyu. Sasa
Angoja, ila ngoja niwaambieni ukweli. Huyu ana akili na Biblia imesemaje?
Pombe na wanawake wapotoshe wanaume wenye akili.
Wenye akili. Mimi mwenzano sina akili.
Huyo!
Na pombe zake.
Sina cha kusema.
Kwa kweli hapo unaweza utasema nini sasa? Baki na wewe mmoja hapo.
Ila kwa asilimia 99.9 pombe ndio imepotosha vijana wengi kuliko wanawake.
Imekuwa ndogo.
Ukiwemo wewe hapo.